Sisi mwaka jana studio hii hapa ikateketea.
Sawa sawa. Ilikuwa lini vile? Niliona
Januari 12, nakumbuka kwa sikukuu.
Eh, ilikuwa sikukuu.
Mapinduzi.
Januari 12.
Eh.
Ah, hapo shukuru Mungu kwa mlikuwepo.
Thank you very much. Tusingekuwepo je?
Aya.
Na tulikuwa ndani ya studio kwa saa moja kasoro dakika chache sana. Mimi na Bob Nzile nasikia harufu. Tunaangaliana wakati tuko hewani. Na hii harufu nasikia. Kama yani si haifanani na kuungua. Ilikuwa harufu tu ya ajabu ajabu ambayo Machale akacheza. Tukaweka muziki, tukaanza kufanya ukaguzi ndani ya studio. Kuna nini? Eh bwana, kucheki juu hapo ulipoketi wewe hapo.
Mama.
Yani kwenye taa kwa chini unasikia wow, unaona hii. Bob kaenda pembeni, afu pale paliposogea tu moto kashuka.
Mama.
I say that's the only time ambapo kwenye maisha yangu nimewahi kuona kwamba utajua vitu vya muhimu kwenye maisha yako wakati huo huo. Kwa sababu you see death. Unaona kifo hiki hapa. Tukachomoka faster. Yani simu nimefanya kuikumbuka tu, lakini maisha yako ndio kila kitu. Maisha.
Simu utapata nyingine, maisha utapata.
Tukaenda huko nje pale.
Labda kama Wachina wa rebirth. We reborn.
Wale. Tukachukua zile extinguisher zile. Tukaenda kujaribu kuzima moto. Au sio? Mpaka zikaisha, hakuna lolote lile.
Du?
Tukasema sasa hapa tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kuzima huu moto. Pembeni pale tukaona moto mkubwa kabisa, tukasema jamani, yani hata kubeba vitu hatuwezi. It was moving too fast. Yani it was just moments, yani unajua dakika. I say nenda faster. Hizi filamu usiziamini kabisa. Filamu inakufanya ujisikie kama vile una muda.
We.
I say kwenye moto huna muda kabisa. Huna muda. Ikicatch fire kama wewe si una godoro si nini ma sponge manini na nini, alafu wewe bahati mbaya hujafunga si gypsum na nini.
Yes.
Hey, hey. I say faster, faster. Tukaenda nje pale. Tunaangalia tunaona moshi kutoka nje nini. Sasa tufanyaje? Tukaenda kwenye fire. At least fire wakaja, tukapeleka yenyewe usiku wakazima moto wote. Lakini I say
Ah, ndo mkafunga studio sasa kwa muda.
Yes.
Kwa ajili ya marekebisho.
Wengine tukaenda Zanzibar.
Poleni sana.
Ah, nashukuru, mimi namshukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu sana, sana. Na tunashukuru pia kwamba tulikuwepo siku hiyo, ilikuwa siku kuu lakini tulikuwepo
Ndio hivyo. Yaani kama msinge kuwepo Yaani ingekuwa mbaya zaidi.
hapo. By the time watu wamegundua kuna nini kimetokea.
Ah, we. Kwa sababu watu wa nje sasa ndio wangeona moshi kwa juu. Lakini why should I care?
Thank you.
Ambao wangekuja kusema kuwa jamani kuna moshi, ina maana kuna moto somewhere, ni wachache sana.
Yes.
Hakuna watu wa kufuatilia kiasi hicho.
Kufahamu namba ya dharura, kujua kituo cha watu walio wenye maji ambao mpaka pembeni yako wewe ni muhimu sana kujua. Yaani fanya ukaguzi kwamba kitokea moto leo nafanyaje?